Karibu mpendwa mfuatiliaji katika chaneli yetu hii ya Makazi Mpanda. Hapa nimekuletea mchongo mwingine. Huu mchongo una jumla ya vyumba vitatu, chumba kimoja kikiwa ni self, sebule, jiko, dining na choo cha public. Sasa hapa naomba nikwambie ya kwamba hata kama eneo lako ni dogo kiasi gani, sisi tuna uwezo wa kufanya kile ambacho wewe unastahili kukipata na kile ambacho wewe umekuwa ukikiota siku zote unachokitaka. Sisi tunataka kukifanya hicho. Sasa hii ndio sample ya ramani yenyewe kama ambavyo unaweza kuiona. Upana wa jengo ni mita 9.6 na urefu ni mita 9.6. Jengo hili liko square. Sawa? Kwa hiyo kiwanja chenye upana wa mita 12.6 au 12 kamili na urefu wa mita 15. Kwa hiyo upana wa 12, urefu 15. Jengo litafit na litakaa vizuri bila shaka ya aina yoyote ile pale, lakini zitapatikana nafasi za ziada kama za kuanikia nguo, kufulia, eneo kwa ajili ya kuchimbia shimo la choo. Vyote hivyo vinapatikana kwenye eneo hilo ambalo nimekutajia. Kwa hiyo unaweza kuona sasa namna gani ambavyo mpangilio umekaa hapa. Sio tu unakaa kinyonge sana, ni jengo litakuwa zuri na lina dining pia, eneo ambalo utaenda kupata chakula fresh kabisa. Lakini pia kuna jiko ambalo lina nafasi ya kutosha. Vile vile unapata self moja na choo cha public. Hii sio tu kwa kila majengo unaweza kupata kitu kama hichi hapa. Hapo tumeweza kubana na kubalance vitu vingi sana. Naomba tuwe pamoja tu, usije hata ukacheza cheza, unaweza kujikuta una lose concentration na unashindwa kuelewa. Jengo hili lina porch ya moja au veranda moja ya kuingia ndani na mlango wake ni huo huo mmoja. Kwa nini tunaweka mlango mmoja? Kwanza, kumaintain jengo lisiwe kubwa sana. Pili, sawa? Pili ni kwamba jiko nalo haliko na space kubwa kiasi kwamba tuweze kutengeneza passage ya mlango in out, kwa sababu kama tutatengeneza mlango kuingia ndani na kutoka nje kwa upande wa jikoni, basi tutalazimika jiko liwe kubwa sana ili uweze kuweza kupisha eneo la kupikia, lakini pia liwepo eneo kwa ajili ya watu kupita kuelekea nje, kuja ndani, kutoka ndani kuelekea nje. Umeona? Kwa sasa hii kuweza kufanya hivyo vitu imefanya tuweze kuminya jengo na jengo liwe kila kitu kilichodesigniwa katika ramani hii kiwe na matumizi yake. Lakini vile vile jengo hili liweze kufit kwenye kiwanja kidogo. Kumbuka jengo la vyumba vitatu ambalo linakuwa na dining na jiko huwa linahitaji nafasi kubwa zaidi kuliko hii ambayo unaiona hapa, lakini kutokana na design ambayo tuweze kuitengeneza hapa kwa kubana eneo na baadhi ya vitu viwepo vingine visiwepo, kwa sababu lakini tunaweza kupata jengo kama hili hapa. Vile vile jengo hili unaweza ukalijenga kama jengo la nyuma. Sawa, hapo ushaweka jengo lako la mbele ya nyumba, lakini nyuma ya nyumba napo unataka kuweka jengo ambalo litakuwa ni superb zuri la kisasa. Hii inafaa zaidi. Sawa? Inafaa na unaweza ukafanya hivyo. Unataka kujenga nyumba yako shambani, hii inakufaa zaidi. Sawa, ni nyumba ambayo haina mambo mengi, lakini ina vitu vyote vya msingi ambavyo kila mwanadamu ambaye anahitaji kujenga basi anatamani kuwa navyo. Hizi ni sehemu ya picha za muonekano wa jengo hili. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo jengo liko simple, haliko complicated sana. Lakini pia kuna ramani nyingi na nyingi zaidi ambazo tunaendelea kuzipost mitandao ya kijamii. Tuna ukianzia Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, Threads, Biscuit, YouTube pia tunaweka videos kama hizi hapa. Kwa hiyo wewe cha kufanya ni kwamba mitandao mingine yote hakikisha unatufollow mitandao yote ya kijamii. Sisi tunatumia Makazi Mpanda, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa unafikiwa na kazi zetu moja kwa moja kila ambapo tunakuwa tukiziweka katika mtandao huo. Kwa hiyo kila mtandao ambao wewe unapatikana hakikisha unatufollow tu Makazi Mpanda, kwa sababu vitu kama hivi utavipata sana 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 sana. Lakini pia sisi tunakupa ushauri namna gani ambavyo unatakiwa ujenge. Tofali za blocks kwenye jengo hili hapa utatumia tofali 2000 peke yake. Hapa nafikiri mtaanza kunielewa kwa nini jengo tuweza kulibana na kulinyima baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikafanya jengo likawa na likahitaji tofali nyingi zaidi. Kwa hiyo tofali 2000 za blocks zitatumika kwenye ujenzi huu, lakini pia bati 72 za blocks. Not tofali za blocks, lakini bati 72 za futi 10 ndizo ambazo zitatumika kwenye ujenzi wa jengo hili kulikamilisha mpaka mwisho. Sawa, I hope mnaendelea kunielewa. Mimi niko hapa kuhakikisha kwamba ninakuletea michongo na ninakuwekea plans Hapa una sababu ya kila namna ya wewe kuweza kutoka eneo ambalo ulilopanga na kwenda kuishi sehemu ambako ni kwako au kwenda kuishi kwako. Kwa hiyo maandalizi unatakiwa kuanza kufanya sasa, hautaki kuchelewa kwa namna yoyote ile pale, kwa sababu huu ndio wakati. Unaweza ukawa unasubiria unahisi kwamba wakati sio sahihi, lakini kumbe wewe mwenyewe ndio unaichelewesha, kwa sababu wakati huu ndio wakati ambao pengine unapata pesa, ndio wakati ambao pengine unaweza ukawa kidogo unajitutumua. Hizi ikafika hatua sasa hauwezi kupata kiwango hicho cha pesa ambacho unapata sasa hivi, halafu kiwango muda huo ndio ukawa na uhitaji zaidi wa kuwa na nyumba yako, ukajikuta umechelewa, ukajiona mzembe. Sasa mimi nakuamsha isije ikafikia hatua sasa ukaja ukashtuka wakati tayari imeshafika usiku, ni giza. Jamani, karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.